Yes, Wakenya ambao mnanitizama na wale ambao mnanifollow kwenye mtandao, kuna jambo nataka nilizungumzie ambalo ni jambo limenishtua maishani na sijai kumbana na such a case. Ndio kwenye barabara accident hufanyika na si driver upenda ama kunaweza kuwa na careless driving, but accident hufanyika. But here is a situation where driver wa lori kubwa ako kwa leni yake na lanes ni tatu. Tukienda mi niko katikati, yako leni ya mwisho. Tukiwa kwa flyover hapo kwa Kangundo Road, kabla ubranch uende kwenda Mama Lucy, hapo Outer Ring Road, kabla ubranch uende Mama Lucy, jamaa tukienda mbele ile kila mtu ako kwa lane yake, jamaa akaingia fwap bila hata kuweka indicator with intention well known to him. Hata kwa gari tukajiuliza, kwani huyu jamaa anataka kutuua? And that's what I used. Then nika slow down, nikaingia lane ya mwisho, na yeye akabaki hapo katikati, tukaenda. Mimi naenda tu niko kwa speed yangu na yeye ako mbele kidogo kidogo, nikaona jamaa amesimama. Mimi nikasema maybe yeye ako na intention zake, shughuli zake, mbona amesimama, unajua huwezi jua. Mimi nikaendelea tu kumkaribia tu hivi, jamaa alitoka laini yake kama ametugonga puf, na akaenda kwenda mbele, na mimi nikakanyaga breki, gari ikalia kururu, ikienda hivi, sababu nilikuwa kwa speed ya almost 800, ikasimama, nikagonga pavement, nikajiuliza
Unataka kutuua eh? Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari? Unataka kutuua? Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids. Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
kwani huyu jamaa anataka kutuua? And I came out of the car with the same same words yenye nilitumia hapo mwanzoni, kwani jamaa anataka kutuua? Then something came into my mind. Ni juzi juzi tu Mheshimiwa Jirongo alipata such kind of an accident ambayo tujui nini ilimuua, lakini ilikuwa ni basi na gari yake. So watu wa magari kubwa unajua anaendesha tu carelessly, hata anajua akigonga gari ndogo, ye gari yake hata iwezi umia, wewe ndio utaumia. So I ask myself, huyu jamaa kwani nia yake ni gani? Alitugonga, alitu attempt twice. Nikashtuka, ile force alitugonga nao ilinishtua, ikashtua kila mtu kwa gari, watu wakapanic. All of us tulikaa kwa gari almost 5 minutes bila kushuka, watu wamepanic. So I went out of my way nikamuuliza, ndugu, wanataka kutuua? Kwa sababu roho yangu ilikuwa inapiga, Adrenaline zilikuwa zimepanda. Yes, I may have overreacted, but what if this guy killed us? What if hiyo accident gari ingeroli huko tuanguke huko hiyo side nyingine tugongwe tukufe? I want to ask drivers, please, kama unaendesha gari kwa barabara, be careful, be mindful of the other drivers. Ndio maana wanasema ukiwa pale unachunga wenzako na unajichunga. But here is someone, mara ya kwanza ameingia, mimi nime slow down na tena nimeingia lane yangu naenda tu niko kawaida, jamaa anaingia puf kama amenigonga all of a sudden, alafu anaweza kuwekelea gari nyingine ilikuwa mbele, just a petty excuse. But when raia walijazana hapo, akasema haki yenyewe, I'm sorry, makosa ilikuwa ni yangu, mimi ndo nimekuingia, kwa sababu there were three lanes. Si angeingia basi ile ya mwisho, ama angetegea nipite ingie, mbona jamaa amenigonga tu? I'm asking these questions like any other person, and najiuliza, what was his intention? Was it a normal accident? Was he careless driver? Na jamaa ameshuka tu amevaa open shoes, ajali. Yani kama ni kawaida tu, ni kitu ya kawaida. Ndio hata nikamuuliza, kwani ama hii ndio kazi yako unafanyanga, ndio maana hapa kwa kichwa umefura, ni kama kitu ilimgonga imefura, amekatwa katwa kwa kichwa, alama alama kidogo zimeheal. Let's be realistic. Watu wengi wanapatanga hivi just inakuwa ni kimchezo mchezo, but inakuwa ni serious accident. Mtu amepoteza maisha just because someone alimgonga. Watu mnasema ati it was an accident.
Sometimes wacha tuambiane ukweli. Unaweza fikiria ni accident but it was planned. Sisemi hii ilikuwa planned, but I'm saying it could be someone alikuwa na intention zake. Kwa sababu mimi nimetoka kwa nyumba vizuri, nikasema wacha niende nifuatilie ile kesi ya ule msichana ambaye nilihighlight story yake, maid akisema maid amemuulia mtoto, na maid nika highlight, anaitwa Joyce Anyango akashikwa. So I was just following up niende niangalie, then since ameshikwa, niwaripotie kwamba mimi ile huduma ambayo alikuwa ameniomba nimempatia, askari wameweza kushika yule aliye msuspect ameua mtoto, na mimi nijiondoe kwa sababu kesi kama hiyo sitaki kuingilia sana, hiyo ni maneno ya polisi na madaktari. But along the way napatana na mtu pia yeye anataka, mimi nafuatilia kesi ya kifo na yeye anataka kutuletea kifo. So iliniuma sana, ilikuwa ni uchungu. It was a very painful experience, the people of Kenya and those who are following me. But I want to thank God, because were it not for God, I wouldn't be here today. I ask myself, I'm a father, I have children. I feed many children in the children's home. I rescue those suffering people in the streets. Who will do it? If someone want to just, unajua accident unaweza pata umekuwa hata kiwete. But I want to thank God. I'll also take my time, go pray, give thanks to God. Kwa sababu gari ni chuma, hiyo inaweza tengenezwa, lakini mwili haina spare part. So I'm asking even those who are watching this video, please, let's share this message widely and tell drivers to be careful on our roads. Asante sana.